From Kenya, the second champion of Africa, Saman Vora and Drew Storer.
Mambo vipi, na ni kukaribisha hapa katika viwanja hivi vya VETA Makuyuni katika mashindano ya Gurunanak Rally 2025-26, kwa maana ya kwamba tulikuwa tukifunga msimu wa mwaka 2025 na tukishuhudia Ahmed Well akiwa bingwa wa Tanzania baada ya kumaliza katika nafasi ya tano, lakini amefanikiwa kumaliza mashindano haya na kupata ubingwa wa Tanzania. Lakini kubwa kabisa ni mashindano ambayo yalikuwa na ushindani mkubwa sana, na hasa baada ya kupata wageni kutoka nchini Kenya. Tumepata gari mbili za uhakika kabisa. Alikuwepo hapa Saman Vora pamoja na Drew Sturrock wakiwa wanaendesha Skoda Fabia. Huyu ni mshindi wa pili wa Afrika katika mashindano yale ya Afrika kwa msimu wa 2025. Amekuja Tanzania, anasema amekuja kufanya test kwa ajili ya WRC, kwa amekuja kuleta kidogo kufanya warm up. Lakini dereva mwingine alikuwa ni Ravi Chan, Jasmine Chan pamoja na Ravi Chan. Hawa ni ndugu wawili ambao nao wanakwenda kwenye project hiyo ya WRC. Wamekuja kutest mitambo kidogo kuona kwamba je, gari ziko katika kiwango gani, na tumeona kile ambacho wamekifanya. Lakini kikubwa kabisa pia tumeweza kuona Randy Beard ambaye ni Sani akija na gari nyingine, kwa maana alikuwa anacheza na Evo 9 na safari hii amekuja na Proto au Ford Proto, na hii kwake imekuwa ni big step kwa sababu alichokuwa anakitegemea basi safari hii ameweza kukipata. Lakini kingine, namna gani ambavyo ameweza kuperform katika stage. Alianza kwa kasi sana stage ya kwanza, akapata pancha, gari kidogo haikuweza kubehave vile ambavyo angependa, lakini alikuja kurekebisha na baadaye amefanya kitu kikubwa na ameweza kuwa second position katika power stage. Dereva Ahmed Well ambaye watu wengi walikuwa wanategemea na Toyota Yaris labda anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini amekuja na strategy tofauti kabisa na vile ambavyo watu walikitegemea ama walitegemea kuiona Toyota Yaris ikichuana tena na Skoda Fabia au kwa maana Saman Vora, nini ambacho anaweza kufanya. So hiki kikubwa ambacho tumeweza kukiona katika stage tatu hapa Arusha ilikuwa ni mashindano yenye mvuto aina yake. Stage ya kwanza ilikuwa nalalamikia ina mawe mengi, lakini tumeweza kuona madereva jinsi walivyokwenda speed. Stage ya pili ilikuwa ina Mickey Mouse fulani hivi, lakini pia tumeweza kuona kitu kizuri, hali kadhalika katika stage ya tatu. Lakini nije nimalize hapa na ndugu yangu David Matete hapa. Matete, tumeshuhudia stage tatu, lakini katika stage tatu ambazo zilikuwa na mvuto wa kipekee, gari 16 ambazo zimeweza kucheza, gari 10 zimefanikiwa kumaliza, na nyinyi mkiwa ni sehemu ya kumaliza, wengine wameshindwa kumaliza. Nini ambacho ungependa kukiongelea katika event hii ya mwisho ya Guru Nanak na tumeweza kupata bingwa Tanzania?
Yes, ilikuwa ni stage nzuri sana, event nzuri sana, imefana. Tulitegemea kuipata mapema lakini tumeipata hivi, lakini haina tatizo. Kikubwa ni kwamba tumejifunza vitu vingi technical wise, performance wise na preparation ya cars na event kabisa. Okay, let's start kwanza kuja kwa foreigners, wageni ambao wamekuja kutoka Kenya. Kenya sio mbali kutoka hapa, kwa hiyo imeleta chachu tunasema kwa ajili ya kuweza kufanya ni kama test kwa sababu ya WRC inakuja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kimeongezeka na pia kimetuongezea sisi pace na kimetuongezea sisi milestone ya kuweza kuperform vizuri. Tulikuwa tuna madereva wetu hapa kwa sababu pia na sisi tulikuwa tuna championship yetu ambayo inaenda kudecide. Yani event hii ya Mkwawa Rally Guru Nanak ilikuwa inaenda kudecide pia champions wa mwaka mzima ambao tumefanya wa 2025. Kwa hiyo tension ilikuwepo, wageni wanakuja tuwaonyeshe tulichonacho, na pia sisi tuna fight kwa ajili ya championship ambayo ilikuwa nayo. Hamed uliweza kuona alikuwa ameperform performance nzuri sana. Wengi walitegemea afanye vizuri sana. Kuna ingizo jipya Randy Beard Sani alikuwa na Proto for the first time, naye ameonyesha kitu fulani. Pancha ikaja ikammislead ikamtoa mchezoni katika kufanya vizuri zaidi, lakini tumeweza kuona akasema hapana, power stage nachukua. Yes, na hicho ndo ambacho tunaweza kuiona. Saman Vora pia tumeweza kuona kuna vijana wengi wameingiza. Salum Balbu for the first time, rookie youngsters amekuja kuperform kuonyesha kitu, akumaliza, lakini imewapa adrenaline, imewapa kitu fulani katika mchezo. Tunaweza kuja kusema Mkwawa Rally Team pia, nani huyu kijana naye pia amefanya vizuri sana, Walid Nahadi. Yes, Walid for the first time anatoka kutoka Iringa.
Anafanya Yes, amecheza full season na ni championship contender, amefanya vizuri sana.
Kwanza amecheza full season.
Nafikiri third or third position pia amepita nayo katika NRC category 3. Kwa hiyo nawapa pongezi sana. Event ilikuwa nzuri, barabara ilikuwa na changamoto sana. Stage ya kwanza rocks, yani hakikisha umenunua tairi, hicho kitu ambacho inabidi tuondoke nacho. Hizi tairi za kuungaunga hizi hakikisha una tairi. Na kingine pia stage ya pili ilikuwa technical zaidi, onyesha talent yako, gari inaweza kuhimili kona nini, njia imerekebishwa vizuri kama wapi TFS. Yes, njia imewekwa vizuri kabisa. Alafu stage ya tatu ilikuwa ni fupi, sweet, tamu kabisa. Imeonyesha pia unaweza ku maintain vipi pace yako kuhakikisha kwamba unapata at least 5 minutes katika hiyo stage ya kilomita 8. Bonge la show.
Bwana, ni kidogo tu tumekuonjesha. Mpango mzima ni kwenye Racing Show. Usikose kuangalia Racing Show, usikose kufuatilia kile ambacho kitakuwepo katika vipindi vyetu vijavyo. Leo ni kukuonjesha tu wale watu wadau wakubwa hapo viwanjani. Mmeweza kuona hii kula vumbi tunaoizungumzia, lakini leo hata watu wamepigwa na mawe kwamba zile grip ukikaa vibaya umepigwa na jiwe. Lakini yote kwa yote tumemaliza msimu wa 2025 na sasa tunakwenda kuangalia msimu wa 2026. Mimi naitwa Captain Michael Malue kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show ambapo tumeweka kambi hapa Makuyuni Arusha. Hatuna la ziada, tumemaliza hapo, narudisha kijiti hiki kwenu.